Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Saido Moloko wavuruga mipango Yanga. Unaambia kwamba Saido Ntibazonkiza ambaye kwa sasa yuko nje ya dimba, lakini pia na Jesus Ducapel Moloko ambaye anasumbuliwa na injury, wameweza kuvuruga mipango ndani ya klabu ya Young African. Taarifa kamili iko hivi: kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nassredine Nabi amepanga kukiboresha kikosi chake eneo la winga ndani ya kikosi hicho, ambapo inaonekana kwamba kuna mapungufu makubwa sana sana ni eneo la winga. Kauli hiyo aliitoa siku ya Jumamosi iliyopita mara baada ya mchezo wa ligi kuu bara kumalizika Yanga kushinda bao 2-0 dhidi ya KMC, mchezo uliochezwa kwenye uwanja Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga hivi sasa inakosa huduma ya viungo washambuliaji Saido Ntibazonkiza Saido na Jesus Moloko ambao wote wapo nje ya uwanja wakiuguza majeraha, wakitarajiwa kurejea kabla ya mchezo dhidi ya Azam FC Aprili 6 mwaka huu. Akizungumza na Sport Extra, Nabi alisema katika kikosi chake eneo la winga ambalo hivi sasa linachezwa na Chico Ushindi na Dennis Nkane limeonekana kutokutimiza majukumu yake vizuri ya kutengeneza mabao. Nabi alisema mawinga hao waliocheza dhidi ya KMC walishindwa kutimiza majukumu yao ya kupiga krosi kwa washambuliaji, hususan akitajwa Fiston Kalala Mayele. Yes, na ukiangalia kiukweli kabisa kukosekana kwa Jesus Ducapel Moloko ambaye anacheza winga ya kulia na Saido Ntibazonkiza anacheza winga ya kushoto, kuna mapungufu makubwa ambayo yameonekana kwa sababu ya jinsi gani Saido hawezi kucheza mechi tatu hajafunga bao, Saido hawezi kucheza mechi tatu hajatoa assist, lakini pia unaona mchango wake unakuwa ni mkubwa sana anapokuwa kiwanjani. Na upande wa Jesus Ducapel Moloko anapokuwa uwanjani kidogo mikimbio yake inakuwa ina hatari, lakini Chico Ushindi ameonekana kuto kubeba dhamana ambayo ameachiwa na mikoba hiyo ya Jesus Ducapel Moloko. Lakini pia na upande wa Dennis Nkane bado kunaonekana kuwa na madhaifu makubwa anapocheza winga ya kushoto, so bado kuna uhitaji wa Saido Ntibazonkiza na Jesus Ducapel Moloko. Lakini pia taarifa inaendelea ambavyo inasemekana hivi: aliongeza kuwa anaamini katika mchezo ujao dhidi ya Azam eneo hilo litacheza vizuri, ambapo amepanga kuboresha mara baada ya timu hiyo kuingia kambini. Tulichelewa kuingia mchezoni na wenzetu walitumia udhaifu huo dakika 20 za mwanzo. Bahati haikuwa upande wao, la sivyo wangepata si chini ya mabao mawili. Lakini umakini mkubwa wa golikipa wetu Djigui Diarra Dijigui na mabeki waliweza kutuokoa kufungwa kipindi cha kwanza, ambapo hatukuwa na utulivu mzuri, hususan eneo la kiungo na mawinga. Nimeliona tatizo hilo, hivyo nitaifanyia kazi mazoezini mara baada ya timu kuingia kambini kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Azam, ambapo huenda nikawatumia baadhi ya mawinga niliyokuwa nawatumia akiwemo Saido ambaye amepona majeraha ya goti, alisema Nabi. Habari ndivyo ilivyo. So katika mchezo wa Azam, basi Azam wajipange kabisa, kutakuwepo na mabadiliko ya wale wachezaji ambao walikuwa na injury kidogo wameanza kupona, so atawatumia ili kupata matokeo, kwa sababu ya Chico Ushindi na Dennis Nkane wameonekana kutokufiti katika hizo namba, ikiwemo winga wa kushoto lakini pia na winga wa kulia. Ndio habari ambazo zinapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Kwa habari hizo utakuwa na maoni yapi? Kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.